Katika upande wa wahitimu, leo hii tumekukaribisha kwa ajili ya kuwapongeza na kuwakabidhi vyeti vijana wanaomaliza mafunzo kupitia programu ya Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA katika fani za keki na utengenezaji wa batiki wapatao 23, ambapo katika fani ya batiki wako vijana 7, wasichana 4 na wavulana 3, na uungaji wa keki na mikate ni vijana 16, wasichana 14 na wavulana 2. Aidha, ofisi ya Waziri Mkuu kupitia programu ya Kukuza Ujuzi ilitupatia nafasi kwa vijana 91, wasichana wakiwa ni 53 na wavulana 38 katika fani za umeme, ushonaji nguo, aluminium, useremala na mapambo kwa ajili ya mafunzo ya miezi 8. Maana miezi 6 darasani na miezi 2 walikuwa mafunzo kwa vitendo, na wamekamilisha mafunzo hayo mwezi uliopita wa Februari. Baada ya kukamilisha mafunzo kwa vitendo hivyo, nao tunaomba leo tutawakabidhi vyeti vyao.
Mafunzo tuliyopata hapa leo na ambayo wengine wanaendelea kuyapata yanatuwezesha kabisa kujiajiri sisi wenyewe. Naomba mkitoka hapa, dhana ya kwamba leo tukaajiriwa muifute kabisa, isiwepo kwenye mawazo yenu. Kila mmoja anatoka hapa atoke na nia ya kwenda kufanya nini? Kujiajiri yeye mwenyewe. Tumeelewana? Na mnaweza. Kazi nilizoona pale, unless kama mmezichukua zingine mkaletea mkanidanganya. Kama mmefanya wenyewe, hiyo ni ajira tosha. Mmefanya kazi za viwango vya juu kabisa. Kwa hiyo tunaweza kutafuta ajira sehemu nyingine. Na ndio changamoto kubwa inakuja na mitaji. Kwa sasa mimi nafahamu kutengeneza batiki nzuri, siwezi kupata fedha ya kununua vitambaa, kununua rangi, si ndio? Mimi najua kuoka mikate, siwezi kupata fedha ya kununua vifaa vya mikate, siwezi kupata fedha ya kununua unga na vitu vingine. Hii ni changamoto ya muda mfupi. Sisi wenyewe kujitambua. Tumeelewana? Lazima kweli tujitambue. Cha pili, tujiamini kwamba tunaweza. Na cha tatu, tuwe tayari, sawa, kwenda kutumia ujuzi tuliopewa. Timiza haya matatu, hata changamoto ya mtaji itaondoka. Tuchangamkie fursa ambayo tumepewa na serikali yetu na mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan ya ile 2%. Naomba niwaambie hapa, katika mimi na halmashauri mbili ziko chini yangu, manispaa na Singida DC. Kwa miaka 3 mfululizo hizi 2% zinakosa watu wa kuchukua. Tuna fedha, hakuna watu wa kuchukua. Kuna watu kutoka halmashauri ya Singida manispaa au Singida vijijini, wako wapi? Sasa wewe nakuhakikishia unapata mkopo, na wewe utapata mkopo, na wewe utapata mkopo, wote wanatoka halmashauri yako. Kisha na maafisa maendeleo ya jamii wa halmashauri, tutawapa utaratibu wa mikopo, tutawapa mafunzo madogo namna ya kuchukua fedha, kuziendesha na kurudisha, sawa, na tutawapa mitaji. Tena mimi nitashauri, kwa sababu tumekuwa na kawaida watu wakipewa fedha wanaenda kula. Kama wakija wapewe vitendea kazi na fedha kidogo ya kuanzisha nini, kuanzia biashara. Kama wewe ni mwoka mikate, tuone gharama zako za kununua vifaa vya kutengeneza nini mkate mpaka ukamilike. Tukununulie vifaa vya kutengeneza mkate, tunakukabidhi na mtaji kidogo wa kununua unga nini. Sasa anza tengeneza, alafu tuone unakwendaje. Fedha zipo. Mheshimiwa Rais alishatenga fedha, zipo.
Majina naitwa Yustina Joseph Kidua, Natarajia kuingia katika halmashauri zangu nikaombe mkopo ule wa 2% kwa walemavu nikajiendeleze. Hilo nimelipokea sana kwa sababu mimi kama mimi ndo nimeanza kupata ujuzi na nimeupata kwa mara ya kwanza. Hivyo nikipewa pesa kama pesa taslimu nitashindwa kuzifanyia kazi kwa sababu hata ile elimu kubwa ya ujasiriamali nilikuwa bado, lakini ujuzi wa kufanya kazi ninao. Hivyo nikipatiwa vifaa na hela kidogo ya kuanzia nitaweza na nitakuwa mbali zaidi.
Naitwa Getruda Saidi Mwenda, natokea mkoa wa Iringa vijijini. Najiambia ni kwamba halmashauri zinazotoa mikopo, kwa mfano sisi tuliopata mafunzo, naomba tukitoka hapa, ili ujuzi huu tulioupata usipotee, tunaomba watuwezeshe kwa wakati.
Majina naitwa Evelina Ludovick Mwandika, natokea mkoa wa Dodoma. Niko hapa katika fani ya uokaji wa keki na mikate kwa muda wa miezi 2 na hatimaye leo nimehitimu mafunzo hayo. Kwanza ninasema ni asante sana kwa sababu niliingia giza, lakini ninatoka katika chuo cha Sabasaba nikiwa na mwanga mkubwa na nikiwa ninajiamini kwamba ninaweza sasa kwenda kufanya shughuli hii ya uokaji wa keki na mikate.